Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Bakari Chijumba, niko na director wangu Modi TZA. Na tunayo taarifa leo, nafahamu leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, Mei Mosi, na ni siku ya wafanyakazi, siku kuu ya wafanyakazi. Kwa hiyo tuna taarifa kutokea Chato. Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano na Rais Ikulu, ametoa taarifa kutokea Chato leo tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Ni taarifa kuhusiana na kile ambacho Rais Magufuli amekizungumza kwa wafanyakazi katika siku hii ya Mei Mosi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewapongeza na kuwatakia heri wafanyakazi wote hapa nchini, ambapo leo tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 wanaadhimisha siku ya wafanyakazi Mei Mosi. Kwa mwaka huu sherehe za Mei Mosi hazitofanyika ili kuepuka mikusanyiko ya watu, ikiwa ni hatua muhimu ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Rais Magufuli amesema licha ya kwamba sherehe za Mei Mosi hazitofanyika mwaka huu, serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na wafanyakazi katika ujenzi wa taifa na itaendelea kusimamia maslahi yao na kuboresha mazingira yao ya kazi. Amewataka wafanyakazi kuendelea kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa ili Watanzania waendelee kunufaika na huduma wanazoziona katika maeneo yao ya kazi, huku akichukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu juu ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Namnukuu Rais Magufuli anasema, ndugu wafanyakazi wenzangu, nawapongeza sana kwa kuchapa kazi. Mimi nipo pamoja nanyi na natambua kazi nzuri mnayoifanya, na waomba katika kipindi hiki ambacho dunia inapitia katika wakati mgumu wa kukabiliana na ugonjwa wa corona, sisi tuendelee kuchapa kazi. Kamwe ugonjwa huu usiwe sababu ya kurudi nyuma na kuacha kuwahudumia Watanzania. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atatuvusha. Mwisho kumnukuu Rais Magufuli. Aidha, Rais Magufuli amewapongeza waajiri wote wa serikali na sekta binafsi na ametoa wito kwao kutotumia ugonjwa wa corona kama kigezo cha kuwanyanyasa wafanyakazi. Ni taarifa kutokea Ikulu. Hii ni Ayo TV. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo.